Katika moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo, na amesema hapa Mama Amani Nchimbi, changamoto na kero kubwa katika nchi hii na Tabora ikiwemo migogoro ya ardhi. Na migogoro mingi inawahusu wazee, wajane. Hapa nilipo nina changamoto, nilipigiwa simu juzi. Nilipigiwa simu na dada yuko Ndala. Kwanza mimi nashangaa anapataje simu ya mkuu wa mkoa, anakosa ya DC, anakosa ya afisa tarafa, anakosa ya mtendaji. Napigiwa simu, mama, nina changamoto, mume wangu amefariki, tumeishi miaka 20 hatujapata lakini mtoto. Na tuna nyumba tumejenga, ingawaje ile kiwanja kilikuwa na jina la mume wangu. Lakini siku zote nimemuuguza na mpaka dakika ya mwisho ameugua, hamna ndugu katika familia amemsaidia, mimi nimempeleka ukweni kwa mama yangu. Wakati naenda kufanya kazi za gengeni, mama ndo anamsaidia nyumbani. Mpaka umauti ukamfika, analelewa na familia ya mke wake. Leo hii amefariki, familia mume imekuja inaenda kuchukua kibanda kile cha nyumba, tofali ya kuchoma na bati ile, na kumtoa yule mama katika nyumba anaishi, kwa sababu hati iliandikwa jina la mume aliyejenga na kuchangia nguvu zake na kumtunza na kukaa naye miaka yote ni yule mama, mpaka kuuguza mpaka amefariki ni yule mama. Hakuna ndugu hata mmoja yule baba. Kwa hivyo nikamwelekeza muone Mheshimiwa DC Nzega, DC naye akamwelekeza aende kwa katibu na kwa mtendaji. Sasa nimeambiwa kwamba wamefungua kesi ya mirathi na amechaguliwa dada wa marehemu kusimamia mirathi, na nia ni kwamba kwa sababu hati imeandikwa jina la Bwana, kwa hivyo hiyo nyumba ni ya marehemu na itauzwa. Sasa sisi tumesema hilo halitatokea, tutasimamia na mheshimiwa, tutasimamia na wajue tu maafisa au watendaji wa mahakama, na mimi pia ni mwenyekiti wa maadili ya mahakama. Kwa hivyo tu waangalie hii kesi kwa usawa wake, kwa haki, na kuangalia historia nzima ya wapi ilipotoka na wapi tumefika.